Ni goli tikitaka lijengwe pale sanamu pale Kariakoo kama ile askari monument.
Yeah.
Kama tunajenga askari monument ya wakoloni miaka hiyo, miaka 70, miaka 60, 40 huko kuna ukoloni, tunashinda nini kujenga sanamu la Chama pale Kariakoo? Alafu ukitaka kupiga nayo picha manispaa ya jiji ya Kariakoo unachukua shilingi 2000 kwa mwezi, tukiza shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Hela nyingi sana, maana yake ilikuwa ni source of income ya manispaa ya jiji. Na mshauri mkurugenzi wetu wa jiji Mheshimiwa Eli Huruma, kaka, jenga sanamu pale, watu watatoa hela. Ni hiyo ni source of income na itasaidia watu wengi sana hizo hela. Yes.
Assist 6, goal 8. Pengine ushindani ni wa aina gani wa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya NBC Premier?
Kama ligi inamalizika sasa hivi, Chama ndio most valuable player wa ligi kuu NBC Premier League, no doubt. Kama ligi kuu inaisha leo, Chama ndio mchezaji bora wa nchi kwa sasa. Na hiyo tuzo ni ya kwake, anatakiwa apewe. Na hata ligi isipomalizika sasa hivi, Chama bado mpaka dakika hii ndio mchezaji bora kuliko wote unajua wewe. Ni top. Brother, Chama is genius. Yaani Chama ni sayansi nyingine. Chama brain yake imeundwa tofauti kabisa.
Imeundwaje brain ya Clatous?
Yaani ukiwa shuleni unakuta kuna wale watu kwa tunasoma nao, yeye anasoma kidogo. Michezo sana, ukimkuta si kila sehemu yupo, lakini kija mtihani yeye ndo wa kwanza. Lakini kuna wewe sasa wenzangu na mimi unakesha usiku wa manane unasoma vai paper kija una alama 15 kwa 100. Ndio Chama. Chama is genius bro. Akili yake ni kubwa. Akili ya Chama anatakiwa acheze pale Barcelona. Yaani acheze pale Barcelona, ni kushoto kuna Lamine Yamal wanamzunguka, ndio Chama anatakiwa acheze pale, au Real Madrid, huku kuna Vinicius, huku kuna Rodrigo katikati. Sio wewe, yeye anacheza nyuma pale Chama. Akili yake ni kubwa sana ya maamuzi. Na mpira unaanzia kwenye upper, kwenye brain, kwenye mentality. Hii miguu inaamrishwa na ubongo. Unaelewa? Kwa hiyo Chama ni mchezaji wa daraja kubwa ambalo kimsingi sisi kama nchi ndio tumtengenezee mazingira. Watalii wao wanatoka Kongo, Ulaya, wapi wanakuja kumuona Chama Tanzania. Sasa nashangaa wizara husika hasitaki kuona hii fursa. Wizara ya Maliasili oneni fursa. Goli la Chama au Chama mwenyewe ni fursa. Na ndio maana ikawa rahisi kwa Waziri Makonda kusema wanafaa mchakato Chama wewe Mtanzania, kusikia?
Nilisikia.
Maana yake akiwa Mtanzania akizaa watoto kama yeye wakawa na hiyo kariba kama ya kwake, wataisaidia Taifa Stars miaka 15 20 ijayo.
Mtoto wa Chama.
Na mimi napendekeza awe Muha, akaoe Muha. Chama akioa mtu wa Kigoma, tunasikia amejianza kujiita Muha.
Yeah.
Akioa mtu wa Kigoma, dada zangu wa Kigoma pale, tutapata waha wazuri watakao kuja kusaidia nchi baadaye. Kwa sababu mipango ya dunia inaandaliwa. Hii dunia unavyoiona hivyo haijaa kwa bahati mbaya. Leo Marekani ikionekana kuna mtaalamu mmoja anajua kutengeneza silaha, labda yuko Kongo. Wao wanampa uraia, wanamchukua. Wanafikiri sababu gani? Kwa sababu wanataka watengeneze taifa ambalo linakuwa na watu wabunifu, watu wenye teknolojia, wenye maarifa, ili taifa lao lipate sifa. Kwa nini sisi tusifanye hivyo?
Kama Clatous Chota Chama.
Chama ameheshimisha nchi. Yaani inapaswa, unaona pale Serengeti. Serengeti ndio mbuga kubwa wanyama kuliko zote duniani.
Ndio.
Na ndio ina wanyama wengi kuliko wote. Pale Serengeti ijengwe sanamu la Chama akiwa anapiga tiktaka na video yake iwekwe. Hiyo ni sehemu ya package za watalii. Yaani mtalii akija Serengeti kutembelea anapewa package ya Chama kwamba bana kuna goli la Chama, huyu jamaa hatari. Goli lake hili make headline dunia nzima limeonyeshwa. Kwa hiyo kulitazama ile goli wewe mtalii dola 500. Watu walipia kwenda kuliona goli gani ile afu pale Serengeti katikati.
Dokta, katikati hapa kumekuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na goli la Clatous Chota Chama baada ya mwandishi Mena Ali kuuliza swali kwamba dhidi ya Rio Ferdinand, kumuuliza kuhusiana na goli la Clatous Chota Chama na amelisifia ni goli bora linaweza kuwania miongoni mwa magoli bora duniani. Lakini ni kama Chama ameimprove jana baada ya huyo kujishuhudia huo mchezo na kuprove kwamba Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wazuri baada ya kutoa assist. Mashabiki wa Young Africans na baadhi ya Young Africans walimshambulia sana Mena Ali. Una kitu cha kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Ni ushamba. Mashabiki wa Yanga wengi ni washamba. Wafuatilieni. Mashabiki wa Yanga wengi ni washamba, wanakujaga na ajenda ambazo hazina mantiki, ni nonsense na hazina tija kwa taifa. Tupo kwenye swala la kitaifa. Mheshimiwa Waziri Makonda amepambana kwa nafasi yake kuleta wageni nchini ili watusaidie kupromote AFCON na vivutio vya ndani na miradi yetu ya serikali ambayo inamsaidia hata huyo mtu wa Yanga anayeponda. Hivi leo nikwambie swali. Leo amekuja Rio Ferdinand, ameletwa hapa. Katumia SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Maana yake nini? Maana yake amefanya promotion ya SGR. Wangapi watapanda SGR? Hela zinazopatikana kwenye SGR zinakwenda hospitalini, zinakwenda kujenga barabara ambazo hawa watu wa Yanga wanapita. Hospitali ukienda unauzwa Yanga Simba.
Hapana.
Sikia mtu anatibiwa. Hizi hela zinazopatikana kwenye sekta ya Ya utalii na miradi mbalimbali kama vile SGR ndio zinaleta maji nyumbani kwako, na mtu wa Yanga anaoga, anaoga wa Yanga, anaoga wa Simba, anaoga wa Namungo, wa Azam. Hakuna uchama kule. Ushasikia Dawasco anakupa maji kwa sababu wewe mtu wa Yanga au wa Simba? Sina watu wote. Ni upuuzi kwa watu ambao wamekosa ajenda, ni watu ambao ni wachumia tumbo, ndio kazi yao hiyo, wanatumwa na viongozi wao wapeleke ajenda kwa ajili ya kudogosha hili jambo la Rio Ferdinand. Unaona vizuri? Tumuunge mkono Mheshimiwa Waziri Makonda, tuunge mkono jitihada za Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo ambazo kila kukicha wanafanya kwa ajili ya mpira wa taifa hili. Mimi ni mwenyekiti wa Sports Influencer Promotion, ni mwenyekiti wa wanahamasa wa hamasisho timu ya taifa, ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa kwenye mapokezi ya Rio Ferdinand. Nadhani uliniona.
Nimekuona ya.
Sasa kama sisi tunaacha shughuli zetu za Usimba na Uyanga tunajikita kwenye kuunga mkono kupokea wageni, kwa nini wewe ubeze hizo jitihada? Wewe ungeweza na nafasi yako, utaka uletwe wewe sasa. Una impact gani? Leo anakuja Rio Ferdinand ambaye ni rafiki wa Messi, ni rafiki wa Ronaldo, ni rafiki wa watu wote duniani maarufu. Wao wakishawishika kupitia yeye na wao kuja Tanzania, hatujapata pesa za kigeni.
Nimepata.
Rio Ferdinand akija hapa na lala hotelini, ametembelea hifadhi ya taifa yetu pale Serengeti, maana yake amewainspire hata watu wengine kuja Serengeti kutembelea.
Na
Hela zikiingia zinanufaisha watu wote, sio wa Simba sio wa Yanga. Huu upuuzi wa Simba na Yanga tuuache. Sema tu watu wengi wa nyuma mwiko IQ yao ni ndogo.
Kivipi?
Haji Manara hakukosea kusema wenye akili ni hawa.
Wawili.
Watizame vizuri kwa sababu haina maana. Wewe fikiria, yule ni mwandishi wa habari na mimi ningekuwa waziri Mina Ali, kwa mfano ningekuwa kama waziri wa maliasili, mtu kama Mina Ali atakiwa apewe tuzo ya heshima. Au ningekuwa kama waziri wa habari, Mina Ali atakiwa apewe tuzo ya heshima kwa kuuliza maswali ya ubunifu. Watu wengi wamejikita kwenye watu, lakini yeye akaenda kitu tofauti. Bwana, pamoja na yote, unalizungumziaje ile goli ambalo lilifungwa na mchezaji ambaye yupo ligi kuu Tanzania? Maana ligi kuu Tanzania NBC Premier League, ligi ambayo inaongozwa na Nasoro Father, mwenyekiti wa bodi, ligi ambayo iko chini ya Wallace Karia, imetangazika. Sio faida hiyo. Kumbe hata Tanzania kuna magoli kama haya walifikiri anayaona Ulaya, kumbe Bongo pia anafungwa. Hiyo sio sifa. Neno Tanzania limetajwa, ligi kuu imetajwa, hiyo sio marriage. Sasa wao mbona wanakuwa na choyo watu hawa nyuma mwiko? Waache ushamba, huu ushamba wa kitoto ambao hauna tija. Sisi ameletwa kwa ajili ya masuala ya national issue. Tu support hilo. Haya masuala ya Simba na Yanga tuache. Unaona vizuri? Ndio haya ambayo tukwamisha kila siku, kwa sababu ni kweli goli ni tamu. Hivi wewe kwenye swali kwa goli ile ya Chama, hata ingekuwa ndio Rio Ferdinand usingepongeza? Ndio maana akasema ikawa rahisi kupongeza kwamba goli hili ni goli bora ambalo linapaswa kuwa goli bora ya dunia, kwa sababu Rio Ferdinand ni mchambuzi, anamchambua Messi akicheza, anamchambua Ronaldo akicheza, na maoni yake yanasikilizwa dunia yote kupitia Sky Sports. Sasa mchambuzi mkubwa kama yeye, lakini pia ni kocha, lakini pia ni legendary, akikomment goli la Chama ni bora, anapaswa kuwa goli la dunia. Wewe nani ubishe wewe ambaye unaganda heka, unakaa kaa nyuma mwiko, unakaa wapi hapo? Maji kupa maji kujaa, unabisha nini? Si unaweza. Na yule amecheza mpira professional, kuna wengine wanabisha, wanampinga hata kupiga da tano hawawezi. Kwa hiyo kimsingi hiyo hoja ni hoja mfu ambayo haina tija kwa taifa. Sisi kama Simba tumeelewa, lakini tumepata faida pia kama Simba kutamkwa na Rio Ferdinand. Sisi kwetu ni faraja, lakini goli ambayo amefunga mchezaji wetu akiwa amevaa jezi ya Simba, kwa sisi ni mileage kubwa sana. Na Rio Ferdinand amepata message kwamba wao Tanzania kuna timu kubwa inaitwa Simba ambayo imetoa mchezaji bora, mchezaji ambaye ana viwango vikubwa ambavyo angecheza hata Ulaya.
Clatous alisaini mkataba wa miaka 2. Pengine kuna namna yote napendekeza.
Kimsingi tunao mengi ya kujivunia. Kwa sasa hivi hakuna kiungo. Pacome yuko hapa. Anazungumziwa? Wao azungumziwi.
Clatous Chota Chama ndio.
Performance yake ni ndogo, hauwezi kufikisha ya Chama. Chama ni class kubwa. Kwa hiyo kimsingi watu watakao wachukue kalamu na karatasi, viungo wote wa Tanzania wachukue kalamu na karatasi, waanze kupata shule au darasa huru kupitia kwa Chama.
Wachambuzi wengi wameshaanza kuzungumza kwamba mtu yeyote ambaye ataibeza Simba Sport Club atakuwa hana akili kutokana na performance imekuwa kubwa sana. Wale wachambuzi ambao mlikuwa mnawataki wao wamezungumza kwamba
Wameanza kupata akili na wao. Wameanza kupata akili. Yaani sasa hivi mtu anayezungumzia Simba vibaya, huyo kweli akili hana, kampelekeni Milembe. Huo ndio kweli. Simba hii utaisema wapi kaka? Simba moto. Unaona jana dakika ya 9 sio ya 8 Maabadi anapata bonge moja ya goli pale pale kuna uwanja wa Mkwakwani. Bonge moja ya goli ambalo lilitengenezwa kutoka kwenye eneo la defense la midfield, unaelewa? Lakini at a short period of time wachezaji wa Simba wageni momentum wanarudisha goli. Hiyo ndio ukubwa wa Simba, wanarudisha goli na wanaongeza goli lingine. Lakini zamani ilikuwa hiyo ngumu. Simba ilikuwa zamani akitoka Chama anashika na kichwa kichwa na anacheza. Leo anatoka Chama no play bwana. Anatoka Chama anaingia Inos Liomba. Bonge moja wa washambuliaji. Anatoka mchezaji Anicet Aula anaingiza quality Selemani Mwalimu.
Mshambuliaji namba 1 kwa ubora Afrika kwa sasa ni Selemani Mwalimu.
Tuzungumze mchezo wa leo Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao unaangaliwa sana kabisa.
Hapo hamna mechi babu.
Watu wengi wanazungumza kwamba mchezo utakuwa tough sana.
Hapo mechi hamna kaka, tafu ipo.
Mechi.
Leo ni ratiba tu, Yanga na Simba na Singida wanakwenda kukamilisha ratiba yao basi, lakini kuhusiana swala zima la mchezo hamna mchezo, sababu wale ni ndugu wanaofanana.
Kwani ndugu tuenda kutegemea kuyaona kama yale yaliyotokea nani kule Singida dhidi ya Dodoma.
Wanaofanana, wale ni Beka na Bakari. Hapana, kwa Singida inawezekana. Singida ni Beka na Bakari. Asha na Ashura.
Kwa hiyo tuende kutegemea leo ushindi wote wa Singida.
Hakuna ushindi hapo bro. Singida hawezi, nimesemaje? Kama leo Singida tamfunga Yanga, wewe ndio chukue milioni.
Nije kujua shilingi ngapi?
Milioni 1. Hana uwezo huo. Kwa sababu hata wachezaji wao unaojua unawasema wazuri, wazuri wakubwa leo hawachezi, watawekwa benchi. Kitacheza kosi C na under 17 ndio watapangwa leo.
Kwa hiyo kuniambia kama kuna vitu ambavyo vinapangwa.
Sijasema vinapangwa. Ila nimesema leo ushindi haupo. Ni vya kupangwa sijasema mimi. Naokopa kesi ya Central.
Unaogopa?
Naogopa kesi, sijasema wanapanga. Usilishe matango pori. Nimesema leo Yanga na Singida wanakwenda kukamilisha ratiba ligi kuu, ratiba yao.
Kwa leo kama wanaenda hakuna ushindi wowote.
Ila Yanga anakwenda kushinda mechi ya leo.
Yanga anashinda. Sasa ashindi kutokana na performance, ila ashinda kwa sababu ya undugu.
Leo anashinda, performance utaiona. Leo Yanga lazima ashinde na Singida.
Shukrani sana.
Kila la heri.